Guys, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yangu ya YouTube na leo nataka kuongelea kwamba tulivyokuwa tunasoma kwenye civics ya kwenye uraia kwamba kuna uraia wa aina ngapi? Tulisoma tatu au nne. Kuna uraia wa kuzaliwa, uraia wa kuomba, yani tuseme mi naenda kuomba uraia wa Kenya, huo unaitwa naturalization. Umeona? Kuna uraia ambao unakuta umezaliwa na baba yako, tuseme babangu akiwa Mkenya kwa mfano, babangu ni Mtanzania, manake mimi nikiwa na miaka 18 mpaka mimi nitakuwa nikiwa na miaka 18 naweza nikachagua nataka kuwa raia wa wapi, si ndio hivyo? Yes, aha. Lakini kwa nchi tofauti, kwa nchi zingine ni tofauti kabisa. Mfano nchi kama Scandinavia, nadhani Denmark na Sweden wako na hizi rules, nadhani na kwa nchi zingine sina uhakika, but kwa Denmark kabisa hata kama ukiwa na mimba, tuseme umekuja Denmark kutembea ukawa na mimba ukazaa mtoto ukiwa Denmark, yule mtoto sio Mdanish unless umemzaa na baba wa Kidanish. Umeona? Yani kama umezaa, yani kama umekuja na mimba huku, umekuja na mimba Europe, tuseme Denmark au Sweden, hiyo mimba yako sio aliyekupa mimba sio Mdanish. Umeona? Maanake huyo mtoto hatakuwa Mdanish. Kama baba ni Mtanzania, mtoto atakuwa ni Mtanzania hata kama utaishi hapa. Tofauti na Marekani na Brazil. Unajua ukiwa kama wengi wanaenda Marekani kuzaa mtoto, kwa sababu ukishazaa mtoto ukiwa Marekani, hata kama baba ni Mtanzania sio Marekani, mtoto automatic anakuwa Marekani. Marekani. Yes, tofauti na Brazil pia. Brazil, ukienda Brazil na ujauzito, hata kama baba sio Brazil, ukijifungua mtoto anakuwa Brazil automatic anakuwa kwa sababu amezaliwa kwenye ile nchi. Ni tofauti na Denmark. Ukija huku na mimba ukamzaa mtoto, huyo mtoto atakuwa ni Mtanzania au atakuwa ni Mbrazil, lakini sio Mdanish. Lakini kama umezaa na baba ambaye ni Mdanish, baba ambaye ni Mswedish, ndio mtoto huyo sasa atakuwa Mdanish. Umeona? Yes, lakini ukizaa mtoto hapa na yeye atapatiwa tu makazi, residence permit, baadaye anaweza kawa raia wa kudumu. Labda baadaye mwenyewe akiamua kuomba sasa kuwa raia wa Denmark akitimiza vigezo, lakini haimpi uraia automatic. Yes, ya, niliona huu mjadala kwenye mtandao wa kijamii nikaona ngoja na mimi pia niwaeleze kwa sababu kuna marafiki zangu wananiambia nikiwa na mimba uje unialike nije nikutembelee nizae mtoto awe Mdanish. No, it doesn't work this way. Kwa hiyo kama unataka mtoto wako awe raia wa nchi kubwa zenye passport kubwa, nenda Marekani au Brazil. So thank you so much for watching. See you on the next video. Bye bye.